Leo tumeambiwa ni mjadala wa kielimu, mjadala wa kielimu, ingawa kulikuwa na malalamiko kwamba Mwalimu Ndacha ametumia vitabu vingine, lakini huwezi kutumia vitabu, huwezi kufananisha kitabu kama Ar-Rahiq Al-Maktum na vitabu vya Pasta Mkorofi, ni vitu viwili tofauti kabisa. Asante, mimi naitwa Mwalimu Daniel. Mwalimu Ndacha, kuna swali aliloliweka hapa ambalo mhadhiri aliyepita Maulana hajagusa. Msingi wake ulikuwa kwenye Qur'ani sura ya 4 aya ya 79. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Akahoji huyo, hao waliokuwa wanampeleka Muhammad kuwa mtume kwa watu huku Mungu akiwa shahidi ni akina nani? Dakika 20 zote hakuna aliyejibu hapa. Sasa kwa sababu amesema ni mdahalo wa kielimu, msomaji Amosi 3:7.
Mwalimu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ndiyo. Ehe. Nini? Ehe. Ni kawaida ya Mwenyezi Mungu, sisi hatumuoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama ana siri yoyote ambayo anataka ifike kwa wanadamu, anamtafuta nabii au mtume wake, alafu anampa yule nabii, ndio anabeba ile siri kuja kukupeni watu. Je, Muhammadi anakidhi vigezo hivyo? Fungua Qurani sura ya 6 ya 50.
6:50 kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Qur'ani inasema hivi katika 6:50 kitabu ni cha Qur'ani inasema,
Ehe. 50. Huyo ni Muhammadi. Ehe.
sema
Muhammad anaambiwa sema, yuko anayemwambia Muhammad sema, na Waislamu wanaamini huyo anayemwambia Muhammad sema ndio Allah Mungu wa Waislamu. Haya, Allah anamwambia Muhammad aseme nini?
mimi sikuambieni kuwa ninazo hazina za Mwenyezi Mungu nikakupeni mnayoyataka, wala sikuambieni kuwa najua mambo ya siri ya Mwenyezi Mungu nikakubabaishieni yatakavyofikieni katika biashara zenu na mengineyo kama mlivyotaka, nikawaambieni, wala sikuambieni kuwa mimi ni malaika hata mkaniambia kwa kuwa ninakula na kuoa.
Ehe. Ndio. Ndio. Eh. Ehe. Eh. Ndio. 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 Eh. Ndio. Eh. Eh. Asante. Mimi sina siri za Mwenyezi Mungu mnazozitaka ili nikubainishieni. Amosi 3:7 anasema Mwenyezi Mungu anawafunulia manabii siri zake. Muhammad mtume wenu Waislamu anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Qurani inaanza kumkataa Muhammad kwamba hastahili kwenye utume. Kwa nini? Hana siri za Mwenyezi Mungu. Qurani sura ya 72 aya 25 mpaka 27.
72
Sura ya majini. Hawa wanaotakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu, je, Muhammad yumo?
inasema hivi 72 25 hadi 27.
Inasemaje? Inasemaje?
Sema sijui kama sema sijui kama yuko karibu hayo mnayoahidiwa, au Mola wangu atayawekea muda mrefu.
Ehe. Sema. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirishi yoyote siri yake isipokuwa mtume wake aliyemridhia.
Ehe. Isipokuwa Allah hamridhii utume kutoa siri zake kwa mtume isipokuwa yule aliyemridhia. Qurani 6:50 Muhammad anasema mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Maana yake hana utume na unabii kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maneno anayoyasema ni maneno ya kwake mwenyewe. Ndio maana swali aliloweka Mwalimu Ndacha hapa kwamba hawa wanaosema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi, ni akina nani? Mungu ndiye anayetakiwa atoe siri zake ampe nabii wake. Kwenye kundi la manabii ambao wanatakiwa wapewe siri za Mwenyezi Mungu ili wawe manabii, kwa mujibu wa Qur'ani, Muhammad hayumo. Fungua Qur'ani sura 29 27.
29 27 inasema hivi 29 27 kitabu ni cha Qur'ani.
27. Inasema nini? Ehe.
Inasema na tulimpa kumzaa nabii Ishaka,
Inasemaje? Na tulimpa kumzaa nabii Ishaka,
tukamjukuu nabii
Tukamjukuu Nabii Yakobo,
na tukaweka katika kizazi chake unabii, na tukapata kitabu, na tukampa kitabu,
Soma vizuri. Tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
Na kupata kitabu, na tukampa ujira wake katika dunia, naye katika akhera kwa yakini atakuwa miongoni mwa watu wema.
Ndio. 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 Sikiliza hapa, walisema huu ni mdahalo wa kielimu, ndio tunatoa elimu hivyo. Qurani yenyewe inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka, anaongelewa hapo ni Ibrahimu, na tukamjukuu Nabii Yakobo, na katika kizazi chake, yani kizazi cha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Qurani inasema tuliweka unabii na kupata kitabu. Yani kwa mujibu wa Qurani, ili umjue nabii awe ametokea kwa Ibrahimu, kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo, kwa mujibu wa Qurani. Je, Muhammad anatoka kwenye kizazi cha Ibrahimu kuruka kwa Isaka, kuruka kwa Yakobo ili awe nabii? Subutu. Kwa kama mlitaka mjadala wa kielimu, kama Waislamu leo walitaka mjadala wa kielimu, anwani inayosema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Muhammad anatoka hapo. Kuna watu watakuja kutuchomekea hapo, oh, Ishmaeli. Kwenye aya hiyo tu Ishmaeli hayupo, yaani hata Allah akamwacha na Ishmaeli. Sembuse Muhammad, sembuse Muhammad. Sikiliza, sikiliza, vigezo vilivyowekwa vya maandiko ya Kibiblia. Mungu ili atoe siri zake anazitoa kwa manabii wake kabla ya Qurani. Baadaye Qurani inakuja, Qurani 600 na Qurani 650, Muhammad anaulizwa, vipi wewe una siri za Mwenyezi Mungu? Maana Uislamu umeikuta Biblia ikiwepo na ilijua kabisa kwamba ili mtu awe nabii lazima awe na siri za Mungu. Watu wanamuuliza Muhammad, siri za Mungu nazo? Qurani 650 Muhammad anasema wala mimi sina siri za Mwenyezi Mungu. Muhammad, kama huna siri za Mwenyezi Mungu una nini? Ndio confusion iliyojaa ulimwenguni leo. Ndio maana sehemu zingine watu wakisema Muhammad sio mtume, linatolewa panga la kukata. Mimi nitakata sana shingo yangu, lakini sitakubali Muhammad ndio mtume. Kwa nini? Qurani imemkataa na Biblia imemkataa. Mimi kwenye mdahalo wa mwaka 2008 Diamond Jubilee, tena walikuwa hawa, niliwaambia hivi, ninakubaliana na nyinyi mkiniambia Muhammad alikuwa chifu wa kabila la Makureshi. There he was. Kwa nini? Babu yake Abdul Muttalib ndiye aliyekuwa chifu mkuu wa kabila la Makureshi. Alivyokufa ikabidi uchifu uende kwa mtoto wake. Mtoto wake Abdalla akawa hayupo, kwa uchifu kaenda kwa mjukuu wake ambaye ndio Muhammad. Mkisema Muhammad ni chifu, mimi nitaungana na nyinyi. Lakini mkisema Muhammad ni mtume kama mada ya leo, Biblia imemkataa na Qur'an imemkataa. Muislamu, okoa roho yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ambavyo imekuwa. Asante sana Mwalimu Mwankemwa kwa uwakilishi wako na maneno yako yamesikiwa. Sasa tunaenda katika hatua nyingine, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mhadhiri mwingine kwa dakika 10.
Asante sana mwenyekiti mwenza Reverend Mwakatombola. Mjadala nafasi, hebu itumie vizuri sana katika kujenga hoja na kushawishi watu katika kile ambacho unachokiamini. Lakini siku zote mtu mwenye kuzungumza peke yake anazungumza peke yake. Sasa je, kwa upande wetu tunazungumziaje mada iliyokuwepo mbele? Je, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Ustadhi Shafi Shomari Pango SSP, naomba uende ukawakilishe kwa dakika 10 hizo ili uweze kuwafundisha waweze kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mimi nimekuja kufundisha kwa sababu mwalimu wangu Maulana ameshamaliza mada. Danieli amekuja amesema hakuna aya katika Qur'ani Muhammad mtume, wakati Maulana akatoa aya karibia 5 zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli ni mwalimu. Alipopanda hapa nikashangazwa na ualimu wake. Hawa ndio walimu wanatufelishia watoto wetu. Cha kwanza Danieli akasema Bwana asifiwe. Kosa la kwanza kabisa. 20:11 Yohana.
Yohana
20:11.
20:11 anasema hivi.
Aha.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
20:11 Yohana.
20:11.
Nenda 17, Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17.
Aha.
Yesu akawaambia.
Ndio.
Akawaambia.
Aha.
20:19.
Aha.
Ikawa jioni.
Ndio.
Siku ile ya kwanza ya juma.
Aha.
Pale walipokuwa wanafunzi.
Ndio.
Milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Sawa.
Akaja Yesu.
Aha.
Akasimama katikati yao.
Ndio.
Akawaambia, Amani iwe kwenu.
nini? Yeye anasema Bwana asifiwe. She, soma Biblia bwana. Sije kuwapondosha potosha watu. Salamu tu inakushinda mada utaiweza?
Wapi sasa?
Yaani salamu tu imemshinda ya Yesu Bwana, mada ataiweza? Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 479 Qur'ani. Naomba twende shule kidogo. Mungu anasema wa arsalnaka linnasi rasula wa kafa billahi shahida. Shida yake anasema Mungu anasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Si ndio kwa Kristo eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe sharti useme mimi. Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, umeiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu, hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 imprimatur.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
ndiyo, Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi?
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi? Ehe.
Akisema tufanye.
Akisema tufanye
badala ya kusema nifanye.
Badala ya kusema nifanye. Biblia inasemaje?
Yeah.
Ah, jamani.
Si yupo Mungu mmoja tu?
Si yupo Mungu mmoja tu. Ehe.
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza,
wataalamu wengine
hueleza ni nini?
neno hilo kwamba Huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake wafuasi wake wa mbinguni.
wengine, Endelea.
Maelezo ya namna ya pili.
Maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
Kwamba usemi kwa wingi, kusema tufanye,
huo Danieli kwa wingi kusema tufanye
usemi wa fumbo
tu, usemi wa fumbo tu.
Unataka kutuonyesha utukufu,
unataka kutuonyesha utukufu, ukubwa,
ukubwa, cheo, Utajiri wake Mungu.
Utajiri wake Mungu.
Kwa Kiebrania Tunasema Elohim.
nini? Elohim. Ah, Danieli, Danieli, Danieli. Unafanya Wakristo hawajaenda shule hawa? Unawafanya Wakristo hawajaenda shule, Majestic Plural hawajui? Kweli Wakristo kweli? Kweli? Akasema Mungu akawa shahidi. We Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu jamani, Mungu anaweza kukupeleka na yeye mwenyewe akawa shahidi. Sio maneno yangu, 5:37 Yohana. Mimi maandiko tu, sinaga cha kucheza, maandiko tu.
5:37 kitabu cha John.
Inasemaje?
Inasema naye Baba aliyenipeleka.
ndio, Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
Amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala
ndiyo kaka, wala ndio ndio Hamkuiona.
wala sura yake hamkuiona.
Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri nyingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama, akasema aka mimi sijui kiama. Ndio hii unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua. 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo.
Mimi nilikuwa namtaka Ndacha yule kakimbia kaboronga hapa, kakimbia kamwachia shipa Danieli.
Inasema walakini habari ya siku ile,
Yesu anasema lakini habari ya siku ile
na saa ile hakuna ijuaye.
Yesu anasema hakuna anayejua.
Hata malaika walio mbinguni,
malaika wa mbinguni hawajui,
wala mwana
Yesu mwenyewe hajui, nani?
ila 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 Baba peke yake,
nani? nani? Mungu peke yake. Sasa mleteni basi, msiweke hapa, amili anazichukua. Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala.
Danieli akaja kitu kimoja namfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isiaka na Yakobo, akatoa aya inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hii aya. Jamani sikilizeni Kiswahili kidogo hiki. Waislamu sikilizeni Kiswahili, mtaleta hela msio na wasiwasi. Sikilizeni kwanza Kiswahili hiki. Mimi nawapeleka shule kwa Kiswahili.
Naam, tatizo shule.
Twende hapo 29:27.
Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isihaka.
ndio, Jamani sikilizeni, ye Danieli alipita hapa, tukampa kumzaa Nabii Isihaka. Lakini histori ukisoma nyuma inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
Na kumjukuu Nabii Yakubu.
Na kumjukuu Nabii Yakubu.
Na tukauweka katika kizazi chake unabii.
Na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isihaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Nyakati wa Kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu,
na wana wa Ibrahimu kizazi chao
Isaka,
Isaka na nani?
Na Ishmaeli.
Na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo naye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kakuachia mzigo mkubwa wewe. Mi Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Nawafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka, Mungu gani mnayemtangaza kampa utume? Muhammad mnayemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo, dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi, swahibu risala, kuna mtu aliyepewa utume na arisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsalan.
Aliyetoa utume ni Mungu, aliyechukua utume kwa huyo Muhammad ni Jibrilu, aliyepewa utume ni Muhammad, aliyefikishiwa utume ni watu. Imeisha muda, eh?
Muda umekwisha.
Salamu.